Ndugu zangu, mimi nataka niseme machache, mnisikize vizuri sana. Kuna maongezi ameongea hapa mbunge, lazima niseme kidogo kwa sababu na mimi ananigusa. Nasikia anafanya nini? Ananigusa. Waheshimiwa viongozi mlioko hapa pamoja na wananchi, nyote mnanifahamu vizuri sana. Ndugu yetu mbunge huyu, wakati tunagombea, anagombea yeye kuwa mbunge hapa kulipo vyama vya upinzani katika wilaya ya Bukoba mjini. Na sasa nadhani mnanifahamu vizuri sana ni kazi niliyofanya kuhakikisha ndugu yetu huyu anakuwa mbunge. Kama ninadanganya, nilifanya kazi kubwa, nilikuwa napambana kuhakikisha ndugu Steven Byabato anakuwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Mtakataa, mtakubali, kazi niliifanya. Leo baadhi ya watu mnaniona mimi mbaya, na mimi ninaiona hiyo, lakini nataka nimuombe mbunge ajue kwamba ikifika wakati ukifika, naomba ajue kwamba lazima watu waje wachukue fomu wagombee. Hata mimi nilikuwa nagombea, nilikuwa na watu nilikuwa nao, lakini nikashinda. Na yeye ikifika wakati atashinda. Lakini naomba ajue mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sina upande. Kwa hiyo tukisema kila mtu mitano tena, kila mtu akisema mitano tena, mimi mwenyekiti nasema mitano tena kwa wote wanaokuja kugombea katika jimbo la Bukoba mjini. Mitano tena ni ya Mama Samia tu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mitano tena ni ya wote wana CCM. Ni sawa si sawa? Lakini tukisema mimi mwenyekiti nikasema mitano tena kwa mtu fulani, mimi mwenyekiti naonekana siwezi kusimamia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa najibu kidogo kwa sababu ya maneno ambayo nimesikia anazungumza mbunge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nimalizie kwa kusema hapa hakuna mtu yoyote ambaye labda amepangwa kukuzomea, hakuna mtu yoyote amempanga kumzomea mbunge. Kila siku vikao vinafanyika hapa, hakuna anayemzomea mbunge. Lakini mimi nalo ni kwanza kidogo, wakati mwingine niwaombe wana CCM, viongozi wanapokuja ngazi za juu na wao tuwashangilie. CCM oye! CCM oye!
Oye.
Mwisho namalizia. Siasa za Bukoba mjini ziko safi, na sisi wote tutashirikiana kuhakikisha kwamba jina litakalokuja tutakwenda nalo.